Unaelezea wazi unaingia unakuja kuhifadhi pesa zako na hutarajii chochote, na ndio maana hazitotumika pesa zako katika kufanya miamala, ama benki haitotumia vile pesa yako kufanya miamala na mambo yake, ili wewe upate pesa yako vile vile. Na kwa akaunti nyingine ni kwamba unakubaliana zinatumika na wewe utapata nyongeza ambayo ndio hiyo riba ambayo yanaizungumzia.
Faida yani.
Faida.
Kule kwa upande ule
Wakitengeza faida
Oh, katika upande naam.
nimesema upande ule wa mwingine ni riba, huku kwingine ndio faida.
upande ule.
Sa shukran.
Nilikuwa nimemaliza hii swala la faida nimetoka. Kwa hivyo kile utakachokikopesha unakilipa hicho hicho, lakini kwa kule kwa faida ambayo wewe unatoa ni kitu ama ni pesa ndio mnapeana.
Sasa hapa itategemea, je, katika huu muamala, je, amekuja mteja wetu, yeye atahitaji kitu gani?
Mm. Mm.
Lazima aseme kitu ambacho yeye anahitaji.
Mm-hmm.
Sasa katika kile kitu ndio kitaamua ni muamala upi ambao utatumika.
Ndio.
Naam, katika sababu kuna miamala tofauti katika benki.
Aha.
Hasa katika technical language wanasema kuna miamala ya mrabaha, mabai' biribh, yani hii ni kununua na kuuza kwa faida.
Mm. Ndio. Kwa faida, naam.
Na kuna miamala mingine ambayo ni katika msharaka, yani katika benki na mteja wanashirikiana kununua kifaa ama kununua kama ni ardhi au kama ni nyumba, na vile vile anakuwa ni mwenye kulipia ule ushirikiano unapoendelea katika muda mpaka mwishowe yeye awe ni mwenye kumiliki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio.
Kwa hivyo itategemea ni kitu kipi ambacho wewe kama mteja, yani ni yapi mahitaji yako au matakwa yako unapokuja katika benki, ndiposa utapewa ule muamala ambao unaambatana hasa na benki yako.
Mm-hmm.
Mathalan, kuna miamala ya msharaka ambao tunaitwa equity financing.
Ndio. Mm-hmm.
Huyu anahitaji fedha za kwenda anafanya ni mfanya biashara na biashara yake inajulikana, anafanya biashara fulani, na katika hii biashara kuna faida ambayo yeye anaipata.
Nifanye biashara. Mm-hmm.
Na katika biashara yake lazima anahitaji kulipa mishahara ya watu wake, anahitaji kufanya labda renovation hapa na pale, kufanya usahilishaji hapa na pale.
Ndio. Mm-hmm.
Vile vile pia anahitaji kulipa katika mambo kama labda kama ni customs zile forodha, anahitaji kulipa yale mahitaji. Basi haya kuna zile ambazo zinahitaji lazima atapata katika ni cash, lakini hizi pesa ambazo atapewa taslimu zinakuja katika biashara, zinakuja yani umepewa kwa sababu wewe ni mfanya biashara, na katika ile biashara yako tumeona kuna ile faida ambayo inapatikana.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kuna zile miamala ambazo naam unaweza ukapewa nakdan kama ni cash, na kuna zile miamala ambazo utapewa chombo kile ambacho unahitaji kukimiliki.
Utapewa chombo kenyewe kile ambacho anahitaji kukinunua. Aha.
Asante.
Katika miaka 10 ya Sahl Banking kupitia kwa KCB, ni vipi ambavyo jamii ya Kiislamu imeweza yani what is the response kutoka kwa hawa Waislamu kutokana na huu mfumo wa Sahl Banking?
Naam. Katika mfumo wa Sahl Banking hata juzi tulikuwa tunaangalia katika ihsaat zetu au katika statistics, tukapata ya kuwa sisi tuko na wateja takriban 132,000.
Mm. Mm. Mm.
Tuko mbele ya hizi benki zingine zote ambazo labda watapeana idadi yao, lakini katika jumla katika benki za Kiislamu takriban Waislamu wamekuja wengi.
Mm. Mm.
Nikiangalia vile tulivyoanza katika hizi benki hapo awali na hivi sasa, kumekuwa na makubaliano makubwa baina ya Waislamu kuja kuweza kupata hizi huduma, lakini bado kuna wale ambao labda wanaona kuwa bado haijawaingia vizuri, na tunasema inahitaji labda mafunzo zaidi.
Ndio. Mm.
Tuko na wateja 132,000 na tunataraji kufunga labda na 200,000 mwisho wa mwaka, Mungu akipenda, na ili iweze kuwa ni, lakini tunaendelea zaidi sababu hii imechangiwa na kuwa na matawi katika nchi yetu kutoka kaskazini mwisho mpaka mashariki, magharibi mpaka hata kusini kote imeweza kuwa na wateja wa Sahl Banking.
Mwisho wa mwaka. Mm. Mm.
Na vile vile pia kuna wateja ambao wamepata katika kufanya biashara, tumeweza kupeana takriban bilioni 20, 20 billion asset book ambayo tumeweza kupeana kama financing katika wale mahitaji ambayo wanahitaji wateja wetu. Na katika hawa wateja pia kuna wale ambao si Waislamu.
Mm.
Kuna wale ambao si Waislamu wanapendezwa na huu mfumo na wanasema ningependa kuweza kuchukua huduma za hii benki ambazo ni za Kiislamu.
Lakini wanafanya na Sahl. Ah. Ah. Okay.
Naam.
Mm.
Bila shaka labda kuuliza tu hapo wakati ambapo anazungumzia kuhusiana na hawa wateja wote takriban 130,000 132,000 bila shaka Sahl ni kama vile ambavyo mimi ninaelewa ni kuwa wakati kitu ni rahisi kuifanya ama Yani it's easy.
32 na
Mhm.
Wakati ambapo mlikuwa mnachagua hiyo jina, labda kwa msikilizaji tu kutuelezea ni process gani ambayo mnaweza ifananisha na hiyo kukua Sahal ama easy. Is it labda wakati ambapo mtu anakuja kufanya benki na nyinyi, ama wakati ambapo mnapatiana mikopo? Nini exactly is easy?
Naam, swali zuri sana. Yaani ni kitu kipi ambacho tumesahilisha
Mhm.
Mmesahilisha exactly
Mm.
kama benki?
kama benki. Is it opening of the account?
Naam.
It's very easy, yani process nzima ni easy kwa sababu kunazo hizi account zingine lazima mtu aende kwa bank alafu aanze application yake, mambo kama hayo.
Mhm.
Na kuna zingine tayari watu wanaweza kufanya online bank, online waweke zile identification zao wamalizane hapo kwa hapo.
Ndiyo.
Kuna maswala ya labda wakati ambapo mtu kwa mfano anataka loan fulani, is it inakuwa process mzima inakuwa easy kwa upande wenu wa Sahal Banking, kwa sababu mtu ataingia kwa mfano ameweza kuwekeza na nyinyi labda miezi miwili mitatu, anaweza kupatiwa mkopo wake. Is it easy?
Naam, asante. Takriban katika jina kuna vigezo vingi ambavyo viliangaliwa katika jina.
Mhm.
Kabla sijajibu hasa hilo jawabu swali ambalo ameuliza. Yaani katika jina waliangalia kwanza wafanya katika lazima wafanye research, yani waangalie, je, waulizwe wateja wangependa jina gani.
Ndiyo.
Kwanza tunaanzia pale.
Mhm.
Lazima ipatikane katika wale wateja wetu ambao katika benki waulizwe, je, jina gani ambalo wanahitaji. Kwa hivyo wakawa ni wenye kulipigia kura, tunahitaji jina hili ambalo litakuwa ni ambalo tutatumia kama huduma zetu. Na vile vile pia pili, katika usahali mwingine ambao unapatikana ni kuwa tulitaka tuwe na watu wote on board, yani kuleta Waislamu wote ambao wangeweza kupata huduma za kifedha ambao walikuwa hawapati hizo huduma hapo awali.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Yani walikuwa wanapata ugumu, hata mtu anashindwa, je, atapata wapi huduma ya kifedha ambayo itaweza kuambatana na mafundisho ya kisheria?
Mhm.
Maanake benki zote takriban hapo awali zilikuwa zina ni mifumo ya riba.
Mhm.
Lakini katika je, vipi tutapata ule mfumo ambao sio wa riba na vile vile pia uko karibu na sisi na unapatikana katika nchi nzima, na vile vile pia unaambatana na mafundisho ya dini, kusudi leo katika dunia nisiwe na wasiwasi ninapolala usiku ya kuwa nimefanya muamala ambao umemkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ndiyo.
Na vile vile pia kesho tutakuwa wenye kuondoka katika dunia na tutaulizwa, je, hapo katika dunia pesa zako ulipata vipi, ulizitumia vipi?
Ndiyo.
Kwa hivyo kuleta ule usahali ni kuwa je, huyu Muislamu ambaye alikuwa ameachwa nje na zile benki zingine, vipi ambavyo ataweza kuja katika benki zetu na aweze kuwa ni mwenye kuhudumiwa hali ya kuwa amefurahi kwa kuwa ametekeleza ibada yake katika dunia vyema na vile vile pia kesho katika akhera.
Mhm.
Kwa hivyo katika huu wepesi ulipatikana katika njia nyingi.
Mhm. Mhm.
Katika njia za kufungua akaunti ipo pia katika wepesi katika Sahal, manake tunapatikana katika matawi yote. Kwa hivyo haupati ugumu, hausafiri muda mrefu ili uweze kwenda kupata huduma.
Pata huduma hizo.
Pia katika hizi huduma, katika upande wa kuweza kufanya biashara pia vile vile unakuja na unataja kitu ambacho wewe utakuwa ni mwenye kuhitaji na vile vile pia utaweza kukipata kwa wepesi au kwa haraka vile ambavyo utakuwa unahitaji. Maanake tuko na wahudumu ambao wako katika benki na wamepitia mafundisho rasmi ambayo wanaweza kufanya biashara kwa kuweza kuambatana na sheria na vile vile kuweza kuhudumia wewe kama mteja vile ambavyo ungependa kuhudumiwa bila ya kupoteza wakati na vile vile bila ya masharti mengi ambayo yatakuwa magumu kwa mteja kuwa ni mwenye kufuata.
Mhm.
Naam.
Ni changamoto gani hasa huwa mnazipitia hasa munapokuwa munadili na hii Islamic banking kupitia kwa Sahal Banking?
Changamoto zipo.
Mhm.
Sababu katika dunia hatukosi changamoto. Changamoto zinapatikana.
Aha.
Changamoto ya kwanza ambayo tumepatikana nayo hasa ni katika baadhi ya Waislamu, na ni Waislamu ambao wanajulikana katika mujtama na wanafahamika katika mujtama.
Mm.
Takriban wengine wanasema la, hakuna kitu ambacho kinaitwa Islamic banking.
Mhm.
Labda wao wanasema kuwa hakuna mfumo kama huu, na hiyo changamoto kubwa, sababu kuna wale ambao labda ni imamu wa msikiti na waumini wanamsikiza, maamuma wanamsikiza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapoeleza kuwa sisi tuko na mfumo ambao unapatana na sheria, hawa wanasema la, hakuna mfumo ambao unapatana na sheria.
Mhm.
Sisi tunapojua katika benki zote ni za riba na huwezi kupata muamala wowote ambao utaambatana na sheria katika nyumba ambayo inapeana riba.
Good. Mhm.
Lakini tunasahau kuwa hata sisi, si lazima iwe benki, hata mimi na wewe tunaweza tukafanya muamala ambao ni wa riba.
Ndiyo.
Tunasahau hapo. Kwa hivyo Yoyote ambaye atapeana muamala ambao unapatana na mafundisho ya kisheria, hata kama ni inafuata masharti ya kisheria ama haifuati, lakini ule muamala unafuata sheria.
Ndio.
Mathalan, unaweza ukaenda katika benki na ukapewa mathalan huduma ya check. Kwa mfano huduma ya check, umeandika check kwenda kulipa school fees katika check katika shule nyingine, unapewa bankers check.
Mhm. Mhm.
Hii ni huduma ambayo inapatana na sheria, inaweza ikapeanwa na mtu yoyote.
Mhm.
Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba miamala yote ambayo inafanywa na benki ni miamala ambayo haiambatani na sheria.
Mhm. Ah.
Kwa hivyo katika zinapokuja benki za Kiislamu zinakuja kufanya ile miamala iwe nyingi zaidi, yaani kuwa kuna labda kuna muamala mmoja peke yake, yani iongeze aina nyingi ya huduma ili ziwe nyingi kwa ambazo zinaambatana na sheria kwa mfano. Kwa hivyo katika wale masheikh ambao wanaeleza na waumini ya kuwa hatuna mfumo ambao unambatana na sheria, hapo ndio kuna changamoto ambayo ni kubwa zaidi katika benki yetu ambayo ningependa.